Kesho ndiyo shughuli kubwa zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga. Tunasema kwamba wameipa jina la GSM Day na mashabiki watakuwa ni wengi kweli kweli, kutokana tayari tiketi za mzunguko zote 45,000 zimeweza kununuliwa na GSM ambaye ndiye bosi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, licha ya mchezo muhimu zaidi, lakini tayari imetoka taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Na mimi hapa ninao majina na nitakwenda kukutajia hapa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Golikipa Metacha Mnata. Golikipa Metacha Mnata hajaorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kwenye burudani hiyo. Tunafahamu pia kutokana na kile ambacho kwa upande wa Metacha Mnata, licha ya kutoa kitu kikubwa, lakini bado kwenye upande wa klabu ya Yanga mambo yamekuwa sio mazuri kwa upande wake. Ya maana kwamba kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kama kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi hajaweza kumuorodhesha. Wakati huo pia kuelekea kwenye mchezo huo, Joso Malisa Mutambala, taarifa tu ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na taarifa ambayo imeweza kutoka, hivyo naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Gift Freddy, beki huyu, naye pia kwa taarifa tu ni kwamba ataendelea kukosekana kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa upande wa mwalimu amekuwa hamtumii kutokana na kile ambacho amekuwa akikitizama zaidi, hivyo naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Zawadi Mauya, naye pia taarifa tu ni kwamba naye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa tunafahamu pia kwa upande wa Zawadi Mauya mambo yamekuwa magumu zaidi kwa upande wake kuweza kupata nafasi. Wakati huo pia Jonas Gerard Mkude, naye pia mambo ni magumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo taarifa pia ambayo imeweza kutoka ni kwamba naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia jina la Dennis Nkane, bwana mdogo huyu, naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakitizama zaidi. Ni mchezo ambao ni muhimu zaidi ya Medeama, lakini kwa upande wa mwalimu hajaweza kumuorodhesha. Lakini pia Crispin Ngushi naye pia ni mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho mwalimu anakitizama zaidi kwenda kwenye mchezo huo. Hivyo Crispin Ngushi naye pia imekuwa ni tofauti kuweza kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia kwa taarifa tu ni kwamba hawa wengine ni 50 kwa 50, ambapo ni kwa upande wa Mudathir Yahya, taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba ni 50 kwa 50 kuweza kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia mshambuliaji Hafidh Konkoni, taarifa ambayo imeweza kutoka naye pia ni 50 kwa 50 kuweza kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao unaona pengo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.